Barabara zaidi unatushika moja kwa moja katika maeneo ya Githurai, na wafanya biashara leo hii wameweza kwenda kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa, wengi wakisema ya kwamba wameweza kwenda hasara ya mamilioni ya pesa, wengi wakisema ya kwamba serikali inastahili kuingilia katikati ili waweze kusaidiwa.
Uongee kwa hii simu hii ya station naita huyu wa soko.
Tuliozungumza nao wamesema ya kwamba wameenda hasara ya mamilioni ya pesa, wengi wakisema ya kwamba waliweza kwenda hasara ya mamilioni ya pesa na vitu zao zikaweza kuibiwa, na wakisema ya kwamba hawakuwa wamepewa notisi. Wacha nizungumze na Mkenya mmoja wa Githurai aweze kutueleza, je, siku imekuwa vipi na umeweza kushuhudia mambo kama gani?
Huku ni kubaya.
Okay.
Ongea.
Huku leo ni kubaya.
Sasa kusema vipi?
Siku haijakuwa fiti kwa vile hatujafanya kazi vile tunafanyanga. Tumeraukia asubuhi tukapata tumegongewa kazi zetu zote. Hata heri serikali ingesema imeweka masomo ni bure, at least hata saa hiyo utajua hakuna mtoto unakuja kutafutia. Saa hiyo mahali unakuja kutafutia pesa ya kufunza huyo mtoto, utapata washagonga na wanagonga na hakuna kitu ya maana wanatufanyia.
Je, walikuwa wamewapa notisi?
Notisi ilikuwa imepeanwa ya siku 7, lakini bado ilikuwa inafuatiliwa ijulikane kwa nini wanataka kugonga. Wakasema wanagonga ndivyo stage ikue kukose jam, lakini mahali wamegonga sio kwa stage, wamegonga mahali kwingine bali na stage.
Asante sana, wacha pia nizungumze na mzee hapa. Je, tueleze taswira iko vipi maeneo ya Githurai? Manake tumeweza kuona mambo mengi ambayo imefanyika, wanabiashara wakikadiria hasara.
Okay. Hapa si pazuri sana kwa maana tuliamka asubuhi kufanya kazi tukapata wameshapiga kila pahali, hakuna mahali popote utaweza fanya kazi. Ukifanya biashara na watu kupatia notisi, hata kama walitupatia notisi, haikuwa ile notisi halisi. Hatutaweza fanya kazi alafu asubuhi yake ukiamka unatafutia watoto, lakini hakuna mahali utapata kitu riziki hata kidogo. Hata ukitembea kufungua hapa mbele tia ngazi, wanapiga tia ngazi pangaloni wengi, hata unashindwa utafanya namna gani. Sina sasa siasa tukaona ni kama siasa tu inaendelea kufanya mtu afanye kampeni na hii soko.
Tiangasi ndio mingi huku.
Sasa tukaona si vizuri na si vyema.
Hatutaki wa Monyoro, hatutaki wanta mama tutam, tunataka si tujitawale si wenyewe sasa.
Je, unadhani ni mambo ya gani ambayo yanastahili kuangaliwa ili mambo kama haya yasiwe yameonekana tena?
Niwaangalie mwananchi wa kawaida na waangalie wafanyikazi wa si soko hili ili tuweze kufanya kazi kama wafanyikazi tu. Sasa wakipiga soko kama hivi, unatafutia watoto, unatafutia boma yako, unalipa manyumba. Sasa ukipiga mali kama hapo utaenda wapi? Sio ni kuangamiza kila Mkenya ati
Je, polisi wamekuwa wakitumia vituo machozi kuhakikisha kwamba wameweza kutawanya wa vijana ambao walikuwa wamejawa na moto. Je, jambo hilo unalichukulia kwa kivipi?
sikuchukulia vizuri sana, kwa maana wamefanya kazi mbaya sana kuamulisha kila mtu
Mama mboga anapigwa na teargas.
Mboga anaokoa mali yake,
na alituambia mambo ya mama mboga, mama mboga. Sasa hii mama mboga ni hii tunafanyia sasa kazi namna hii. Alikuja kuomba kampeni na kusema mama mboga, mama mboga atamuinua.
mboga anaokoa kazi yake.
Bottom up hii ndio bottom up, ni kumaliza na tumaliza. Hii ni kazi gani anafanya? Hapo mama kuja ongea kitu kidogo tu kuhusu hii soko yetu mama.
Wacha pia tusikize barabara zaidi unatushika moja kwa moja katika maeneo ya Githurai, na hasa utaweza kuona ya kwamba
Sikia wapi mama mboga akipigwa na teargas?
Hatutaki wa Munyoro, hatutaki wa Muthende, wote waende.
mamilioni ya Wakenya wameweza kutoa hisia zao, wengi wakisema ya kwamba soko hili limekuwa na watu wengi ambao wamekuwa wakipata kitu cha kukula hapa, wakisema ya kwamba jambo ambalo liliweza kufanyika halikuwa jambo mzuri.
Muthende wa Munyoro wote waende.
Nikiripotia runinga ya Nairobi TV nikiwa Githurai,
Kwa kazi yangu nimebakisha hizi, nimebakisha marembo peke yake.
nikiripotia runinga ya Githurai TV, mimi naitwa Edwin Kagio.